Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Mungu kwetu sisi ni kimbilio, anatuongoza. Tumepata kiongozi. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Tumekimbilia mikononi mwa Mungu. Lazima tukubali kuongozwa naye, lazima tukubali uongozi wake. Haleluya, haleluya. Hadithi ya kitabu cha Luka anasema habari za Lazaro kukaa kifuani mwa Ibrahimu. Anasema kifuani nitawabeba. Anapozungumzia kifuani mwangu, atatuchukua kifuani mwake kama kondoo amchukua mbebavyo mwana kondoo. Anasema Ezekiel, hata wachechemeao, hata naelewa maana wachechemeao. Leo yupo kwa Yesu, kesho hayupo. Jana alikuja kanisani, kesho anasema sitaki kwenda kanisani. Jana akasema lile kanisa aisee, kwa kweli lile kanisa ina upendo sana. Baadaye kesho anasema ile kanisa haina upendo, siendi tena. Baadaye anasema ile kanisa aisee, kwa kweli nimemwona Bwana. Baadaye anasema lakini mbona siku hizi simuoni Yesu, siendi tena. Anasema hata nao pia anawaongoza polepole. Hata wale wachechemea wanaongoza polepole. Kwa nini? Wako kifuani mwake. Kwa nini tunakuwa kifuani mwake? Ni kwa sababu tumeingia ndani ya moyo wake. Tuko ndani ya moyo wa Kristo. Ungeufunua moyo wa Kristo, ungekuta uko ndani ya moyo wake. Na ndio maana anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kaeni ndani yangu nami ndani. Maanake nini? Tunakaa kwenye moyo wake. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Alipoupenda ulimwengu akaja Yesu Kristo kama mchungaji, halafu akatuchukua kifuani mwake, akatuchukua kama watoto, kama wana kondoo, watoto wake tuliobebwa kifuani mwake. Haleluya! Tuko kwenye kifua cha Baba. Kwa kila wakati uanze kuwaza chochote unachokifanya kwenye maisha yako, uko kwenye kifua cha Baba. Haleluya! Umebebwa kwenye mikono ya Mungu, uko kwenye moyo wake. Tunatembea tukiwa kwenye kifua cha Baba. Haleluya, haleluya. Na kufundisha uongozi wa nini? Wa Mungu. Yeye anatuongoza, amekuwa kiongozi. Tukikubali uongozi wake, tunakaa kifuani mwake. Ndani ya moyo wa Kristo kuna watu wengi. Ndani ya moyo wa Mungu kuna watu wengi wanaokaa ndani yake. Haleluya. Na ndio maana wakati ule mfalme Sauli ametuma kwenda kuangamiza Amaleki, akaharibu, akagoma kufanya sawa sawa na sheria ya Mungu, lakini ndani ya moyo wa Mungu bado alikuwa Daudi. Samueli analia kama mtumishi wa Mungu, anamlilia Sauli ili kwamba Sauli abadilike, afanye toba ya kweli. Sauli, kuna wakati mwingine watumishi wa Mungu unaweza mkawa mpa mzigo mkubwa wa kuendelea kuombea mpaka ukasema hivi, mchungaji bwana anakonda nini? Nakonda kwa sababu ya wewe hutaki kuelewa. Mpaka ukasema hapo, mchungaji bwana, mbona tunaona mchungaji wetu anaisha tu, na nitanenepaje wakati wewe mwenyewe hutaki? Kila ninachokuelekeza hutaki kufanya. Nitakulaje? Nitashibaje? Haleluya! Hakuna kitu kigumu kama kuongoza. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anasema mimi ndimi mchungaji. Lazima ukubali kuchungwa na Yesu. Watu wengi hawatambui kama wanahitaji kiongozi. Kama Mkristo uliokoka unahitaji kiongozi kwenye maisha yako. Tulipotea kwa sababu hatukuwa na kiongozi. Kila Mkristo unahitaji kiongozi kwenye maisha yako. Yeyote ambaye hataki kiongozi anaweza kupotea. Roho ya upotevu ni kubwa, nayo inaweza kupoteza wengi.
Ukasahau mpaka hata yale matendo makubwa aliyokufanyia Yesu. Yaani roho ya upotevu inakupiga upofu, unasahau mpaka yale ambayo Yesu amekufanyia. Unaanza kusahau, haukumbuki tena, hautakumbuka yale Mungu amekufanyia, hautakumbuka. Na hii ni hatari ya mtu kuishi bila kiongozi. Ukristo bila kiongozi ni hatari. Mwambie Yesu awe kiongozi wako. Mwambie Yesu, wewe ni kiongozi wa maisha yangu. Sema Yesu, wewe ni kiongozi wa maisha yangu.
Yesu, wewe ni kiongozi wa maisha yangu.
Tunapokuwa chini ya kiongozi, tunamwita Yesu ni Bwana, lakini sio Bwana tu, ni Mwokozi wa maisha yetu. Tunampa sifa mbili. Naweza kuongelea habari ya maana ya Bwana na Mwokozi. Tunapozungumzia mahali, maana yake Bwana, maana yake ni mtawala, si ndio? Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mwanamke akiolewa anasema amepata nini? Amepata nini? Bwana. Kuna mnaogopa? Simepata Bwana, si ndio? Unasema ni Bwana wangu. Manake kama ni bwana wako, basi ni mtawala. Akisema leo kulala saa 11 lazima ukalala. Unakataje wakati Bwana amesema? Ndio hapo mnaanzisha migogoro sasa. Mimi Bwana nimesema hapa nyumbani kwangu leo saa 10 leo mlale. Hapo nasema saa 10 mimi nataka niende gengeni nikauze nini? Nikafanye biashara. Mimi Bwana nimesema. Ndio maana ya Bwana. Sikia wanawake. Migogoro mingine mnaisababisha wenyewe. Bwana amesema na wewe hutaki. Wale wote mlio wasema haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana amezungumza. Sasa mahusiano ya Mkristo na Yesu, mahusiano yako na Yesu ni sawa na Bwana. Sawa? Kristo ni kichwa cha kanisa, lakini mume wako ni kichwa cha familia. Kristo ni Bwana wa kanisa, lakini mume wako ni bwana wa familia. Wanaotafuta haki sawa, tutakuita wewe ni bwana sasa. Siku hizi wanawake wengi wanaenda kutafuta haki sawa na wa mama bwana. Na ndio maana sasa kuolewa ni shida. Ndoa zinakuwa mgogoro, zinakuwa matatizo kwa sababu na wewe ni bwana. Bwana amesema na bwana mwingine yuko dirishani anasema kwenye kanisa la ndoa. Tunaweza kusikia vitu vingi, lakini vitu vyote tunavyosikia vinaweza visiwe na maana kwenye maisha yetu. Lakini kuna jambo ukalisikia, na unapolisikia lile jambo lina maana kwako. Sawa? Kwa hiyo Yesu, sauti ya Kristo ina maana sana kwenye maisha yetu, sauti ya kiongozi. Na kusikia maana yake ni kuelewa. Anasema nao kondoo wangu waisikia, maana yake wanaelewa, wanatambua, wanafahamu. Haleluya. Unaweza kusikia vitu vingi lakini usielewe. Anapoongelea maana yake hapa kwamba kondoo zangu wana ufahamu, wanaelewa, wanaelewa. Kama mnamuelewa Yesu, piga makofi hapo. Wanaelewa kile ambacho